Super Senator, the chief injector. Umejua kitambo alikuwa anatumia ile sindano ya mbuzi, siku hizi amechukua sindano ya ngamia, ndiye anasukuma nayo dawa kwa serikali. Tuko na super senator, Senator Gwiji, Senator shupavu, senator ambaye hashtuki, senator ambaye hashtuliwi, senator ambaye anamaliza kumali JTM, Holy Ghost. Tusalamie seneta wetu Edwin Sifuna. Huyo ni super senator, the chief injector. Usiogope senator, ulichaguliwa na wananchi. When we lose the sky, we have the ground. The sky can go to, sinakubaliwa kusemwa hell kwa katika kanisa. Asanteni sana. Sasa.
Saa hii ODM ni chama yetu, tunaipenda, but ODM isifanye mistake itoe Babu na Sifuna, isifanye mistake itoe Babu na Sifuna, sababu Babu ana register party.
Hapo nao wakiblanda
Akiregister party atakuwa backup na Uhuru, atakuwa backup na wakina Gachagua. Babu ndiye atasumbua Ruto sasa.
Na yeah.
Unaona, Babu maskini, upewe pesa, upewe backup ya pesa, ndugu yangu, unaweza fanya nini na baki?
Ni kuchafua rada, juu hujazoea pesa.
Lakini si alisha register parties already.
Already ameregister party, haijakuwa na jina bado, anangoja atolewe.
Pati yake inaitwaje? Tunaijua. Unajua hiyo party inaitwa TBIM,
Ondiek Maraj. Na hii tabia
Lakini sitaharibu ODM swale.
Together in Building Inclusive Movement.
ndio hiyo, huyo anaitwa Gunchi.
Hiyo ndio chama.
Hiyo ni sauti ya vijana kwa street.
Together in Building Inclusive Movement.
Hiyo ni Gunchi, hiyo ni.
Lakini ukiangalia.
Hii wanasema huyu Sifuna kazi yake ni kwenda kwa TV. Hiyo TV si yangu. Hata wewe kama una maneno ya kusema unaweza itwa huko useme mambo yako. Enda pia wewe ujieleze. Kama hauna namba ya Yvonne Okwara sema saa hii nikupatie. Nimwambie hata wewe una maoni unataka kwenda kusema. Baba, nalaumiwa kwa kusema kwamba mimi chama changu ni ODM. Hiyo makosa iko wapi? Nalaumiwa kwa kusema kiongozi wangu ni Raila Amolo Odinga na bado yuko hapa. Watu wanaongea ni kama baba hayuko. Kwani huyu ni nani bana? Who is this? Si ni baba? Wewe unakuwaje mwanachama wa ODM? Unasema baba akisema left ni left, right ni right, lakini unasimama unasema 2027 si tunaunga mtu mwingine. Baba amekutuma useme hiyo mimbo? Baba ndiye amekutuma useme hiyo vitu? Wase enywe khemubolele sasa bandu bano bakila nako kamalalu. Bandu bano bakila nako kamalalu. Ne baloma bali Sifuna omulalu. Bali Sifuna has no respect. Which respect? What have I done wrong? Nataka niambiwe. Kwa hivyo mimi baba nataka nimalize kwa kusema
Oburu hawezi kupeleka ODM pale. Raila akianza siasa ako na miaka 37. Yule mtu anaweza kupeleka hii maneno ni hao vijana wawili, apewe mmoja, Sifuna ama Babu Owino.
welcome you to the capital. Here nobody can touch you for as long as you can say Sifuna. So if anybody tries to do anything, you might not be from my own political party, but I consider you a sister. I want to welcome you to this house. I'm hoping that we will do great things for the people of Kenya. Don't listen to the hecklers. I hope that you will be able to deliver for the women who you've come to represent here, for the whole country. And I wish you all the best in this journey for the 2 years that are left. I thank you, Honorable Speaker.
Lakini leo hii mimi nakwambia Babu Owino akipewa hiyo ticket
Ya ODM.
Ya ODM, Nakwambia leo hii Babu atakuwa governor.
Yes. Akipewa tiketi ya ODM.
Atakuwa governor. Na hata asipopewa anaenda kusumbua sana. Anaenda kusumbua sana.
Hata asipopewa.
Hata asipopewa anaenda kusumbua sana. Mimi nakutayarisha katika uongozi wa His Excellency Babu Owino, Governor Nairobi. Na najua napiga one time ananiachia kama amepanda juu nimeshikilia Nairobi.
Anapanda juu.
Yes.
Anaenda wapi yuko juu?
Huko sasa ni rais kwa sababu 2032 inaenda kupata kiwanja iko free.
Haiko free.
Inaenda kupata kiwanja iko free, ni vita ingine tofauti. Ni vijana sasa wameingia pale. Ndindi anataka, Babu anataka, nani anataka, yani sasa ni vijana wa hii rika yetu sasa ndio wako pale.
You can't compare Sifuna to Babu. They are not of the same class. Sifuna actually went to school properly. He did not steal and did not threaten teachers to give him marks. Babu did.
Okay. All righty.
Niseme nisiseme? Tuambiane ukweli. Bishop, umesema hapa hii hewa tunavuta ni bure, lakini vile hawa watu ya tangatanga wanaendelea, hii hewa haitakuwa bure kila siku. Iko hapa siku mbele tutakuja kuwekewa ushuru ya kupumua, na kwa sababu bado ni bure, wacha nitumie hewa yangu leo ya bure kabla Zakayo anifikie. Niseme nisiseme? Mheshimiwa Ochanda, nimekuangalia hapa mbele ukizungumza nikashangaa kama huu ni ule Ochanda nilikuwa naona Chungwa House akilia juu ya tiketi ya chama cha ODM. Sikutambui tena ndugu yangu, wewe umekuwa mtu tofauti sana, kwa sababu safari ya watu wa ODM, chama chetu baba amekijenga juu ya msingi ya kutetea wananchi hawa. Hawa ndio wadosi wetu hawa. Mheshimiwa Ochanda, wewe unakuja unatuambia oh, ati tunahitaji ushuru kwa sababu ya barabara. Hiyo barabara iko wapi? Edi amekutajia hapa budget ya saa hii haina barabara. Unatuambia JSS walimu wameandikwa kutoka hata na serikali ya Moi, hakuwa anatuletea hii ushuru mnatuletea. Mimi nikisoma hii budget Ochanda, najua hujasoma, ndio maana unasema hii vitu. Naangalia hii budget. Naangalia hii budget. Rafiki zako wa State House wamejiongezea bilioni 1.2 ya chai na mandazi State House. Usituambie mambo ya barabara. Ameongeza shilingi 678 million shillings ati inaenda kwa ofisi ya Gachagua. Nyumba tulijenga na shilingi milioni 400, mnaenda kuripea na shilingi milioni 600. Shame on you. Mnatuambia nini bwana? What are you telling us? Bishop, usione damu inachemuka hivi ndio nakuanga. Na lazima tuambiane ukweli hapa. Treasury wale wanatukandamiza, wanaleta hizi ideas za kukandamiza wananchi. Wamejiwekea bilioni 6 ya chai na mandazi. Ndio kina Ndii wakule huko wakinona wanatutapikia. Wanasema leo ati oh, nyinyi mtaongea tu kwa mtandao halafu mtanyamaza, kwa sababu ndiye anajua pale Treasury amewekewa polisi na huyu PS Raymond Omolo. Wale walikuwa wanatupiga tear gas wanachunga Ndii. Wanajua tukienda pale watatupiga risasi. Tunataka huyo Ndii atoke nje aongee akiwa kwa barabara, atusi wa Kenya jinsi ambavyo wanatusi wananchi. Yaani hii serikali imekuwa mbaya mpaka watu kama Rigathi Gachagua wanaanza kukaa kama watu wazuri. Mpaka yeye ndiye anawaambia muache kuonyesha wananchi madharau. Inawezekanaje Rigathi ndiye ana akili kwa hii serikali? Inawezekanaje? Na tunataka viongozi walioko kwa serikali wajue kwamba ukiwa kiongozi wa kitaifa, wewe ni kiongozi wa kitaifa. Ukiwa naibu wa rais na kila wakati unazungumza, lazima nikuwe na demu yangu Mkikuyu aniambie ile kitu unasema, wewe ni rais kweli? Kwa nini usiongee Kiswahili? Mheshimiwa Owalo, na wewe PS, resist the urge from the public to make you local leaders. You are not a leader of Nyanza. You are a PS or internal security for the whole country. I want to see you in Bungoma. I want to see you in Kwale. Mheshimiwa Owalo, you are not a CS for these people of Nyanza. You are the CS for the Republic of Kenya. Let us see you in other places as well. Na huyo Rigathi awache kuomba kwa mlima peke yake. Hata hapa kwa maji huwa tunaomba na Mungu anatusikia. Ni hii chungwa. Symbol yangu ni chungwa. Mnanielewa? We must keep that identity. Wengine wanatuambia ati by elections za November 2027 party leader ati kuna candidates wa broad based. Broad based si chama. Na kama si chama haina candidates. Unajua nyinyi mmefanya kazi ya kura hapa. Kuna wamama wakiingia kwenye polling station kama hawajui jina ya candidate, wanasema mimi nataka ule wa ODM. Ukweli ama uongo? Kuna wale ambao hawajui hata candidate na chama, wanasema ile symbol ya baba, ile chungwa. Mimi nataka ule wa chungwa. So mniambie color ya broad base ni gani? Na symbol ya broad base ni gani? Mtu akitoka kule mashinani aseme anataka mtu wa broad base, unampeleka wapi? Hakuna candidate wa broad base. Broad base is not a party.
It is not a party, it does not exist anywhere. So what we want us to understand, leaders should not bring confusion to voters unless wanataka hawa candidates wetu waanguke kura. Unless umetumwa uangushe watu kura. Pale Magarini tukiingia, tunaingia kama wana ODM, wanachungwa. Rangi zetu zinajulikana, sera zetu zinajulikana, nembo zetu zinajulikana. Ukiona tu chungwa unajua ni nini? ODM. So we don't want people to bring confusion in this election.